Mungu akukumbuke, hakika wewe ni shujaa Baba. Mungu akukumbuke, hakika wewe ni shujaa Baba. Mungu akukumbuke, hakika wewe ni shujaa Baba. Tangu 95.
Mahali ulipo, tafuta tu mahali pazuri, kaa kwa utulivu ili uweze kupokea neno la Bwana Mungu wetu wa majeshi. Haleluya, haleluya. Tulia tu mahali, tafuta tu mahali, kaa, tulia. Neno la Mungu halitaki haraka. Neno la Mungu halitaki bugudha. Na aliye karibu na wewe mwambie usinisumbue ili nipokee chakula cha kiroho. Haleluya. Ninahitaji utulivu hali ya juu. Nahitaji utulivu wa pekee kabisa. Jioni ya leo nina ujumbe kwa ajili yako, na ninajua Bwana yuko katika viwanja hivi kwa ajili ya kuzungumza na makutano haya. Haleluya. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije ile ahadi ya Mungu ya kutimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua na viumbe vya asili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka jioni leo nizungumze habari za Yesu Kristo. Nataka kuzungumza habari ya siku zinazokuja mbele. Unajua mwanadamu, Mungu ametupa uwezo wa kujua siku zetu za leo, lakini siku zijazo, siku za mwanadamu za mbele zimefichwa mbele ya macho yake, mbele ya macho yetu wanadamu. Siku zetu za mbele zimefichwa. Haleluya! Tunaomba Mungu asimame katika ile mipango yetu. Kuna watu walipanga mipango yao, waliondoka wakaiacha. Kuna watu waliplani biashara zao, waliondoka wakaziacha. Kuna watu walijenga majumba yao, waliondoka wakayaacha. Wengine waliacha yakiwa kwenye misingi, wengine waliacha yakiwa kwenye boma, wengine waliacha wamepiga makenchi, makenchi yakaozea juu ya paa, kwa sababu mwenye kuifanikisha mipango ya mwanadamu ni Mungu aliye juu. Haleluya! Ni Mungu ndiye awezeshaye mipango yetu, malengo yetu, mikakati yetu, malengo yetu, maono yetu, ni Mungu ayafanikishaye. Haleluya! Ninajua leo tunaanza mwaka mpya. Leo ni tarehe 1 mwezi Januari 2021. Kuna watu wameweka mipango yao kwa ajili ya ujenzi. Kuna watu wameweka mipango yao mwaka huu lazima wanunue gari. Kuna watu wameweka mipango yao ya kuongeza elimu katika masomo yao. Kuna watu wameweka mipango yao kupeleka watoto wao shule za private. Kuna watu wameweka mipango yao kuongeza biashara. Kuna watu wameweka mipango yao kupanua miradi yao. Hiyo yote ni mipango yetu sisi kama wanadamu, lakini mwenye kuifanikisha, ajuaye kesho ya mwanadamu, ajuaye kesho ya binadamu, ajuaye kesho ya mwanadamu, ajuaye kesho ya mtu, wala sio mama yako, wala sio baba, wala sio mme wako, wala sio wazazi, wala sio watoto, wala sio mganga wa kienyeji. Anayejua kesho yetu ni Mungu aliye hai. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza mwanadamu, Biblia inasema Usijisifu kwa ajili ya kesho. Haleluya. Usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana haujui yatakayozaliwa katika usiku mmoja. Haleluya. Sikiliza, Biblia inasema avaae asijisifu kama avuae. Haleluya. Kwa mfano, kuna vita inapiganwa, aliye na uwezo wa kujisifu ni anayevua mavazi ya vita, ametoka vitani. Lakini anayevaa mavazi anaenda vitani hawezi kujisifu hata siku mara moja, kwa sababu yaliyoko vitani, yaliyoko kule anakoenda, yaliyoko kwenye mapigano ni siri ya Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani kama ni kujisifu mwanadamu, tunajisifu kwa ajili ya mwaka tuliomaliza jana. Tunajivuna kwa ajili ya mwaka tuliomaliza jana, kwa sababu 2020 wameuona umepita, wameona 21, lakini 21 hakuna anayejisifu. Haleluya! Hata mimi mchungaji ninapiga magoti kwa Mungu, nasema Baba, nisaidie 2021. Tembea na mimi 2021. Waimbaji hao wanakwaya walioimba hapa wameimba habari ya mwaka uliopita, lakini walipofika 2021 wakasema, Baba tembea na mimi. Haleluya, tembea na mimi Baba, tembea na mimi, tembea na mimi Yesu, tembea na mimi, tembea na mimi Baba, tembea na mimi 2021, tembea na mimi Januari, tembea na mimi Februari, tembea na mimi mpaka Oktoba, mpaka Disemba, tembea na mimi. Tunahitaji Bwana, tunahitaji Yesu, tunahitaji Mungu, tunahitaji Jehova, tunahitaji Kristo, tunahitaji Mungu aliye hai. Yeye ndiye anayejua kesho yetu, yeye ndiye anajua maisha yetu, yeye ndiye anayetuwazia, yeye ndiye anawaza kwa ajili yetu, anajua maisha yetu. Kabla ya sisi kuwepo, kabla ya wewe na mimi, kabla ya wewe kuwepo, kabla ya kumiliki pesa, kabla ya kumiliki magari, kabla ya kumiliki nyumba, wako waliotangulia maisha ya wakati wa Nuhu, walimiliki nyumba nzuri, walimiliki magari, walimiliki pesa, walimiliki maisha yao, maisha ya starehe, wakaoa wanawake waliowataka wenyewe. Lakini nataka nikwambie, wakati wa dunia yao ulifika mwisho.
Mungu akukumbuke.